Kuaga mwili wa marehemu Maunda Zorro, na miongoni mwa watu ambao wamehudhuria ni DC wa Instagram Mwijaku. Nakwaje?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya kuja kumsindikiza mwenzetu, lakini mbali na hilo, msiba huu umenipa elimu, funzo kubwa. Wingi wa watu maarufu, wingi wa taasisi mbalimbali, wingi wa watu wa karibu kuja kumstiri huyu inatupa picha kuwa ishi na watu vizuri. Kwa imani yangu ya Kiislamu inasema idha mata ibn Adam inqatalu amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu zinakatika mali zake zote isipokuwa vitu vitatu: ilmu yantafalu bihi, elimu yenye manufaa, au walidan swaliha, au mtoto mwema. Mzee Zahiri huyu ni mtoto mwema, kwa sababu kwa namna alivyozikwa anaonyesha kabisa alipitia kwenye malezi, lakini mbali ya kupitia kwenye malezi aliishi kwa upendo. Kwa hiyo amali zake kwa watoto wake aliowaacha na kwa malezi aliyowapa watoto wake ndio itakuwa faraja kwake. Na sisi watu wa karibu kumuombea dua, kutumia nafasi hii kumuombea dua, Mungu ampunguzie adhabu ya kabri na amweke sehemu sahihi anayostahiki. Hilo ndio kubwa, lakini wingi huu wa watu unatufundisha, narudia tena, unatufundisha ukipata nafasi ya kukutana na mtu tenda wema, nenda zako. Umeona umma wa watu wote huu, watu wamejaa, maana yake alikuwa anaishi na watu vizuri. Hilo ndio kubwa la kujifunza, kwa sababu kwa imani yangu kila msiba unapotokea ni funzo. Kwa hiyo kwenye msiba huu nimepata funzo lingine, elimu niliyoipata, makundi ya watu mbalimbali, Bongo Flava, Bongo Movie, comedian, wafanya biashara, wawekezaji, watu wa mtaani, marafiki, wote wamejikuta wanakutana pamoja. Hii inaonyesha kwa jinsi gani marehemu alikuwa anaishi na watu vizuri. Mimi kama mwanafamilia wa THT, alinipokea THT, nilikaa naye THT, sikuwahi kukwazana naye hata siku moja. Sikuwahi kukwazana naye hata siku moja. Inaonyesha jinsi gani marehemu alikuwa anajua kuishi na watu vizuri. Na unajua ukorofi wangu wote, lakini sijawahi kukwazana naye hata siku moja.
Okay. Maunda ameacha familia, watoto watatu, na amemwacha mume wake ambaye ama mtu ambaye amezaa naye, watoto wakiwa bado ni wadogo sana. Pengine wewe kwa the way ambavyo experience yako ipo Mwijaku, familia inapoachwa na baba peke yake ama inapoachwa na mzazi mmoja, kweli mtu anaweza akamudu kuishi na watoto peke yake?
Hakuna namna. Ukiona Mungu amekupa mtihani, maana yake anaamini huo mtihani unaweza ukaupita. Iwe isivye, iwe isiwe, itabidi akinywe kikombe hichi. Ila ni sisi wakati wetu sasa hivi wa kumtazama. Umemsikia hapa mwakilishi kutoka Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Shaka alikuwepo hapa na ameleta salamu za mama yetu Samia Suluhu Hassan kuja kutoa pole. Lakini pia nitumie nafasi hii kumuomba Shaka kupitia mfuko wetu. CCM tuna mfuko wetu ule wa dharura. Tunao sisi wana wa CCM tuna mfuko wa dharura. Ikimpendeza aitazame familia, kwa sababu watoto wadogo wanataka uangalizi. Mama yao alikuwa mchakalikaji kwenye shughuli zake kupata riziki, japo baba yao yupo, lakini bado kama kuna uwezekano wowote ule mfuko wetu wa CCM basi tukautazama, tukawashika familia, kwa sababu malezi ya watoto watatu wa baba bila mama ni mtihani. Watoto wao mama, wanaume tunajimwambafai tu, lakini wakina mama ndo walezi. Kwa hiyo mtihani anaopitia mchumba wa marehemu, Mungu atamwekea wepesi. Lakini na sisi tuliokuja hapa, ndugu na jamaa tuliohudhuria hapa, ikitupendeza tukipata nafasi basi tu tunawajulia hali. Kumjulia hali mtu sio lazima uwe na chochote, hata kupita kuwajulia hali watoto waone bado tuna ndugu wanatukumbuka. Hilo ndo kubwa.
Mwijaku, wakati tunafanya interview na Steve Nyerere uliingia kwa uchache, lakini hatukupata nafasi ya kuongea naye vizuri. Ukasema umeona watu wengi sana ambao wamehudhuria leo kwenye kutoa heshima za mwisho kwa Maunda Zorro, lakini haujaona kundi la watu fulani ambao hawajafika hapa.
Ni kweli umeona makundi mbalimbali. Mimi hapa ni mwakilishi wa Kings Music, mwakilishi wa CMG Clouds Media Group, umeona Konde Gang, umeona wasanii wa aina mbalimbali, lakini kundi linaloongozwa na Mwambino Uchafuni hujaliona hapa. Inaonyesha jinsi gani wao kwenye matatizo hawataki kujitokeza. Na niwaonye wasanii waliokuwepo hapa, hili ni funzo tosha kwao. Kwenye msiba hawajaja, hawajatuma mwakilishi yoyote, hatukuwaona.
Lakini alikuwepo Danio Said Fella.
Na yule amekuja kwa sababu ya mkubwa na wanawe, hakujaja kwa sababu ya Uchafuni. Tuwatenge,
Ukiwa na maana gani?
Tuwatenge kwenye mambo yao na sisi tusijitokeze. Hata nyinyi waandishi tuwape discipline kidogo, tuwatenge. Kundi lao lote hawajaonyesha ushirikiano leo, hawajajitokeza. Wengine wote wameacha shughuli zao, wao bora kuliko wengine. Umemwona hapa Joh Makini, umemwona Harmonize, umeona kila aina ya msanii hapa. Mtitu yupo hapa, wasanii wakubwa wapo, wamekuja, wameacha shughuli zao, wamekuja kumstiri Maunda. Wao ni wakina nani? Wao ni wakina nani hawajajitokeza? Tuwatenge. Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Mimi nimechunga hicho, nimesema tuwatenge.
Lakini unafikiri hii ni njia nzuri zaidi ya kuwafundisha wao ama kungekuwa na namna nyingine ya kuhakikisha pengine hata next time
Kwani ndio mara moja? Kwani ndio mara moja? Wanapenda watu waende kwenye shughuli zao tu. Wanapenda watu waende kwenye shughuli zao tu. Wao hawajitokezi kwenye shughuli kama hizi. Kuja kuonekana kwenye shughuli kama hii, unawafariji waliofiwa. Unawafariji waliofiwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapa fadhila na thawabu wale wote wanaowajulia hali wafiwa. Ukija maloloni ni faradhi kifaya. Ni faradhi kifaya. Unapata fadhila kuliko mtu alobaki. Kwa hiyo kama Mtume Muhammad alisema nendeni mkawape pole walofiwa, maana yake kuna baraka na kuna elimu inapatikana kwenye hili. Kwa hiyo kama wao hawajajitokeza, tuwatenge.
Lakini niliona pia alionyesha jinsi ambavyo aliguswa, akashare hata kwenye ukurasa wake wa Instagram salamu zake za rambirambi na vitu kama hivyo.
Kuposti, hata mwehu anaweza kawa na ukurasa akaposti. Hata mwehu akawa na ukurasa akaposti. Njoo maloloni. Njoo maloloni, njoo washike mkono kina Banana Zorro, njoo washike mkono. Mimi nimekuja basi na senti 5 nimewashika mkono, lakini Banana amefarijika. Kaniita pale, MWIJAKU njoo utie shada. Amefarijika. Hela si kitu. Kuposti mitandaoni kuna kutamfariji watoto. Watoto wanajua mitandao. Mtoto akikuona wewe umekuja atafarijika. Waje maloloni. La sivyo Watanzania naomba tuwatenge.
Moja ya neno fupi ambalo ulisema kwamba wazaidi wapo nchi za watu na wanaongea maneno ya uongo. Moja kwa upande wako ni neno gani kubwa zaidi ambalo umelisikia wewe si ambatani na ukweli?
Kwani wewe hujalisikia mwandishi? Mpaka nirudie mimi? Mimi nitaporudia nitaoneza uongo. Sitaki kuingia kwenye dhambi ya uongo. Kama hujalijua shauri yako. Wao wanatuongelea uongo nje ya jirani, tuwatenge, hilo ndo kubwa. Ya nini?
Makundi makundi.
Sisi tunawatenga. Umeona wasanii wote wamekuhudhuria hapa. Wote hawa wana upendo. Wale tunawatenga. Na tunawatenga. Ni kulikuwa na viongozi wengi hapa, nimewambia sasa huu ndio muda wa kuwatenga na tutawatenga. Wao watabaki wenyewe, haina haja kuongea nao, ni kuwatenga.
Unafikisha ujumbe gani kwa jamii nzima?
Kuambia tu tupendane. Siku hatujui siku wala saa. Ikifika siku yako ikikukuta kokote, kwa unatakiwa utende mema mengi. Umeona mimi nipo na nyiradi hapa, navuta nyiradi tu. Kwa hiyo tutende mema, hilo ndio kubwa.
Okay, hii inaashiria nini? Maana tumeona watu wengi wameweza kujitokeza katika harakati kama hizi, lakini kundi moja tu ambao tujaweza kuona hata mwakilishi. Hii inamaanisha nini?
Wana roho mbaya, hawafai kuigwa, hawafai kusapotiwa na wasanii hapa ndo kwa ujumla, na Watanzania waone. Umeona makundi yote ya wasanii hapa wamekuja, makundi yote ya wasanii kasoro wao tu hawajaja. Alafu kuna watu wanasimama wanawashabikia. Inatakiwa tuwatenge. Uchafuni tuwatenge. Hilo ndio kubwa.
Ndio wanaitwa uchafuni sasa hivi.
Uchafuni tuwatenge, wanatakiwa kutengwa kwa sababu hawaonyeshi ushirikiano, hawajitokezi kwenye matatizo. Alafu nitataka niwaangalie wasanii wote watakaojitokeza kiherehere wakiitwa kwenye sherehe zao, nione wanaenda. Nitawaonya wote wasanii waliokuja hapa wakiitwa kwenye sherehe zao, na sisi tuwatenge, tusiende, kwa sababu hawajaonyesha ushirikiano kwenye hili la msiba. Wanaenda kuongea urongo tu kwenye nchi za watu. Asanteni sana waandishi, Mungu awabariki. Tuendelee kuifariji familia, tuendelee kuzifariji familia. Ngoja na mimi nikawape pole wenyewe familia kidogo. Asanteni sana waandishi.